Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa mambo yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Siku ya jana tuliweza kuwasikia baadhi ya wanachama wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumzia namna ambavyo klabu yao inavyoendeshwa na kukosa mafanikio na kusema kwamba wataenda kufanya kisomo cha Albadir ifikapo tarehe 22 na kuwataka wanachama na mashabiki wa Simba kokote pale walipo duniani kote, kila mmoja kwa imani yake aweze kufanya namna ili mradi wasaliti waweze kuondoka ndani ya kikosi chao. Mbele yangu hapa nipo na Mnandi, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameyaona yale ambayo ameandika msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kuelekea katika kisomo chao.
Mimi sijaona. Unaweza ukaniambia tu kanipitisha kidogo, kazungumza nini? Maana mimi mtu simfuatilii sana kwa sasa.
Ndio. Tuanzie kwa Ali Shabani Kamwe. Baada ya siku ya jana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wanachama kusema kwamba tarehe 22 wanaenda kusoma kisomo cha Albadir. Ali Shabani Kamwe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba jasusi yupo tayari kununua mbuzi yeye katika kisomo hicho.
Hatari sana. Binafsi ana haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu anajua binafsi wale ambao walikutana siku ya jana na kuzungumza hicho kitu, anaona kwamba kama ni familia na ndio maana anaongea hayo maneno. Wakati sisi tunafanya zile press zetu, ulimsikia aliandika kokote, alichapisha chochote, lakini anajua kwamba wale ni familia. Kumbe wale saizi washabadilika. Yaani waliokuwa mwanzo sio hawa waliokuwa sasa hivi. Na hata alichokizungumza kuna baadhi ya watu waliona kwamba hawa wana act. Hawa wana act au wanawakebei baadhi ya watu, lakini wale wapo kwenye uhalisia kwa sababu walikuwa wanatuona sisi wanafiki, sisi tunawafanya viongozi wasilale, wasifanye majukumu yao, lakini mwisho wa picha yale tulikuwa tunayazungumza na wao sasa hivi wameyaona na wameamua kusimama njia kuu kuhakikisha wanataka kuinusuru klabu. Lakini wakati tunasema tuzibe ufa, tuliona kwamba haitoshi. Sasa hivi tunaelekea kujenga ukuta. Kwa hiyo tukubaliane na kila kitu kinachoendelea. Mimi naungana nao na hicho ambayo wamekiona wao kwamba waende kwa ajili ya kusoma dua, lakini mimi binafsi sioni kama itakuwa dawa au solution ya hili jambo letu. Kikubwa kinachohitajika kama wanasimba tunahitaji kuondoa huu uongozi, sio kusoma Albadili. Albadili zishasomwa sana kuelekea ufunguzi wa msimu. Huwa tunafanya bunju kule. Tunafanya sana kuwaombea dua wale wenzetu ambao wameshaondoka hapa duniani, lakini kuwaombea dua sisi ambaye tupo tuendelee kuwa sawa sawa, tuendelee na majambo yetu, lakini pia binafsi kuombea dua wale wote ambao wana roho ya husuda na chuki kwa ajili ya klabu yetu. Lakini kote hatukuweza kufanikiwa kwenye hao maadui, bado wakaendelea kuifanyia mabaya klabu yetu. Kwa hiyo siamini kama ikienda kusoma Albadili ndio itaenda kuleta solution ya hili tatizo ambalo lipo ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu maadui tunawajua. Sasa tunaenda kusoma dua ili iweje? Tufanye jambo la mkakati, tuwafate walipo ili watuachie klabu yetu. Hiyo ndio dawa, ndio naiona mimi.
Unaona, dawa ya kutibu sio dua, bali kuwakabili wasaliti ndani ya Simba macho kwa macho.
Dawa ya kutibu sio dua. Dawa ya kutibu ni wakabili wasaliti, kwa sababu tunawafahamu na tunawajua. Tuwafate kinaga ubaga, tukawaambie ukweli. Jamani, mpaka sasa mlikofika mmeshindwa kuiongoza klabu yetu kwa mafanikio, tuachieni klabu yetu mkaangalia maisha mengine. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini swala la kusema twende tukasome dua, tutakuwa tunapiga mark time.
Huoni mafanikio katika dua?
Sioni mafanikio kwenye hii dua. Mimi naamini kwenye hii dua watu wataenda kupoteza gharama, kwa sababu unaponiambia kwamba atachinjwa ngamia, ngamia gharama yake ni kubwa sana. Atachinjwa mbuzi, mbuzi at least gharama yake sio kubwa sana. Imezidi sana 170,000 ndio anacheza hapo. Lakini swala la ngamia ni gharama kubwa sana. Mimi naamini binafsi hiyo pesa bora itengenezwe nguvu nyingine zaidi, hiyo pesa isaidie klabu kuliko kwenda kununua hao wanyama na kwenda kufanya hiki kisomo. Mimi sioni kama kitaleta majibu. Majibu ya hiki kitu tunajua ofisi zetu za klabu sasa hivi hazipo hapa Msimbazi, zipo Macho Masaki. Tunajua zile ofisi zinafanya kazi muda wote. Twende pale, wanachama, viongozi wa matawi wote, na sisi wenye ushawishi mkubwa kwenye klabu yetu, twende pale sasa, tukasimame pale, tuhakikishe pale ofisi ile hafanyi kazi mtu yeyote pale ndani, awe Mangungu, awe Mediali, awe CEO wa klabu na wajumbe wake wasikanyage pale. Yaani pale paone kama kituo cha polisi, mpaka tunahakikisha watu ambao tuwahitaji wameondoka Simba. Hiyo ndio itakuwa dawa. Lakini swala la kisomo, mimi naamini tunaendelea kuwafagilia barabara. Tunawafagilia barabara wao waendelee kuenjoy, lakini vinginevyo hakuna cha maana. Mimi dawa kubwa ni hiyo. Twende pale Macho. Hata wiki mbili pale au huu mwezi mzima, sisi tunakesha pale, tunashinda pale, tunahakikisha kwamba watu ambao hatuwahitaji wanaondoka Simba. Hiyo ndio itakuwa dawa. Lakini tukiwa tunaitisha press, huyu kaitisha huko, yule kaitisha kule, ni kweli tunahitaji kuirekebisha Simba ikae sawa, lakini huku ni sawa sawa tu na kutwanga maji kwenye kinu. Hatutopata majibu. Majibu ya kuyapata Simba kuhakikisha viongozi wao wanatuacha, lazima tukafanye shughuli pale Macho Masaki.
Tukiwa tunashinda pale, tunakesha pale, hakuna kufanyika kazi yoyote na usu club. Mimi naamini watanyosha mikono chini, wale wanajua kwamba wastahili kuwepo kwenye ile club, basi watanyosha mkono wa kushindwa, watakaa pembeni, wataiacha klabu ikiwa salama na mambo mengine pale yaendelee ya kijamii. Lakini bila hivyo, haya maneno yote tutakuwa tunapiga kawaida tu. Wao watakuwa na enjoy hilo, utaona wajinga tu, hawana cha maana. Wanatusumbua nini? Tumeenda kwenye mkutano tumewaacha. Wengine wanakula ubwabwa, wengine wanalalamika. Hao wewe mpaka leo umemsikia Murtaza Mangungu kwenye kipaza sauti anaongea chochote toka mkutano? Hadi leo sijamuona akiongea. Nimeona clip ya video yeye na mwenzake nani, Try Again, baada ya mechi ya Azam wamekutana kwenye corridor wanapiga story kwamba jambo letu tumelitimiza. Tushapoteza mechi mbili kule limetimia, tushafungwa ngao ya jamii kwenye dabi na hivi tayari tushapotea dhidi ya Azam, tunasubiri dabi mbili zinakuja hapa. Kuna mechi ya nyuma mwiko, lakini kuna mechi ya Singida. Zote hizi Simba zimepoteza. Ndio mipango wanaipanga pale. Na zile mechi nne zilizobaki za kimataifa, hizi za nyumbani kwa Mkapa Simba lazima afe zote. Na zile za away lazima afe. Simba mwaka wa toboi kwenda hatua robo finali. Hiyo ndio mipango yao, mkakati wanaiandaa sasa.
Mnandi, tumeona wekundu wa Msimbazi Simba mmemtimua mwalimu wenu, lakini katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan tukiangalia katika ukurasa wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe anawachagiza wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana Suleiman Matola huenda akaachana na wekundu wa Msimbazi rasmi.
Hayo ni swala ambalo linasubiriwa na wanasimba wengi, kwamba Matola amekaa muda mrefu na makocha mbalimbali, kwa hiyo ni muda wake pia na yeye kuiacha klabu. Muda wake umefika, naye akaangalia majukumu mengine kwenye vilabu vingine, kwa sababu kama ni chuo tayari kashahitimu. Huu ni muda sasa wa kwenda kufanya kazi kwenye vilabu vingine. Vilabu vingi vinahitaji huduma yake Matola. Ukimwona leo hii Simba wanambwaga Matola, maana yake naamini hatomaliza hata siku tatu anapata klabu hapa hapa nchini, tena klabu kubwa, na ataenda kuiongoza. Naamini huko anapataga mafanikio zaidi pengine akiwepo kuliko akiwepo Simba. Sababu akiwepo Simba anakuwa kwamba yeye ni yuko chini ya kocha mkuu, maana ni mshauri tu kwenye klabu, lakini ataenda kupewa timu, atakuwa yeye anaisimamia timu na sio ushauri. Kwa hiyo mimi naamini huu ni muda wake sasa wa kwenda kuangalia majukumu mengine, sio kwamba labda yeye Ally Kamwe ameanza kutoa hizo tetezi, kwa sababu Ally Kamwe anajua kabisa kwamba remote iko Jangwani, lakini television iko Msimbazi. Kwa hiyo hicho anachokizungumza anakifahamu, maana yake ndani kinaendelea, na ndio maana anatoka na kusema anajua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi binafsi sipingani naye kwenye hilo, kama kweli hilo lipo basi ni wakati wake pia Matola kwenda kuangalia maisha sehemu nyingine, lakini sio yeye tu. Kuondoka kwa Matola bado haitakuwa dawa ya Simba kwenda kufanya vizuri. Dawa yetu sisi kuhakikisha kwamba jopo lote lile linaondoka. Hicho ndio tunachokisubiri sisi. Sio Matola tu.
Mnataka kusafisha?
Jopo zima lile tusafishe. Sasa kama nyumba imeezekwa pamoja bati mpya, pamoja bado lina bati za zamani, hiyo bado utasema nyumba mpya? Lazima ziondoke na zile zilizobaki ili tuhakikishe kwamba mapaa yote yameezekwa kwa bati mpya. Ndio hicho tunachokisubiri sasa hizi. Pande wa Dewji kashasafisha. Pamoja wale ambao kawapa nafasi kule walishapita Simba, na wakati wanapita Simba walipita kwa mafanikio 90%. Kwa hiyo naamini bado wale watu sio wabaya kwangu, mimi nasema wale watu ni salama. Ila hawa ambao huku Simba ambao tumewachagua sisi wanachama, hawa ni muda wao pia wa kuondoka, kupisha wenzao nao waingie, waje kupata changamoto mpya ndani ya Simba. Yeah.
Inasemekana mwalimu wa Young Africans aliyewahi kuwa mwalimu wa Young Africans Romain Folz ametuma CV yake kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Sio huyo tu, hata Ally Kamwe pia inawezekana akatumwa CV yake, sema haijasemwa hapo. Na engineer pia inawezekana akatuma CV yake hapo kuitaka Simba. Sababu wote wanaitamani Simba. Nani anataka Simba? Simba si daraja kubwa barani Afrika, daraja kubwa duniani. Kila mmoja anahitaji kazi Simba. Hata wewe kikisiki inawezekana ukapeleka barua yako pia kimya kimya kuihitaji Simba. Kwa binafsi Simba ni timu ambayo inahitajika na wengi. Kwa hiyo kumuona Folz anatuma CV yake kuhitaji kazi Simba, usishangae. Kuna makocha wengi hapo maana wametuma CV zao. Lakini mwisho wa siku anamleta mtu hapo anakuambia kwamba hana vigezo vya kuwa kocha mkuu, wanampa umeneja. CV zote hizo karibia 200 zina, lakini mwisho wa siku unakuta wanamleta mtu anakuambia huyu hana CV ya kuwa kocha mkuu, wanambadilishia cheo. Yaani waliokuwepo pale ndani ndio wanatuharibia sisi klabu yetu. Hizo CV unazoziona hapo zote zilizotumwa hapo, zote hizo watazipiga pembeni, watamtafuta mtu ambaye wanamuona wao huyu anaendana naye wakampa ugali. Kwa hiyo kumuona Folz hapo naye yumo kwenye kinyang'anyiro hata usishangae. Anataka kutamani kurudi tena Tanzania na timu alikuwa anaitaka yeye hii sio nyuma mwiko. Kule kaenda tu.
Unahisi akipewa mikoba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ataipa mafanikio?
Sisi hatumuhitaji Folz. Sisi muda huu gari zetu hazihitaji kutumia foil kwa sababu foil inapita kwenye matope. Sasa hizi hakuna tope, asubiri kipindi cha masika. Aje mwezi wa 3 au wa 4 inawezekana akapata kazi, lakini sasa hizi kazi hawezi kupata. Sasa hizi tunahitaji watu wenye daraja kubwa. Hatuhitaji watu wa kuja kujifunza tena Simba. Tunahitaji watu wenye daraja kubwa kuhakikisha kwamba wanakuja Simba kuiongoza Simba ifike kwenye mafanikio. Sio aje yeye kupata CV Simba. Kile sio chuo cha kuleta makocha waje kujifunza. Kaja Fadlu hapa. Hana CV kubwa kaipatia Simba, sasa hizi karudi Raja kule akiwa kocha msaidizi, hivi kocha mkuu kule Raja Casablanca. Kwa hiyo hii sio sehemu kuja kuwapa watu ugali. Yeye aje hapa afanye kazi, maisha yaendelee. Sio aje hapa ndio tumuinue sisi. Wa muda si hatuna kufundisha academy. Tunahitaji watu ambao tayari washakuwa wakubwa ndio tunawahitaji Simba sasa hizi. Kwa hiyo Folz akatafute vilabu vingine huko. Sio Simba Sports.
Bado uwezo wake sio kuja Simba Sports.
Saizi wana Simba mmeamka.
Muda mrefu sisi tuliamka, ila kuna watu walikuwa wamelala, saizi wanaamshwa. Sio wameamka, saizi wanaamshwa na bakola. Ndio wanaamka wanalalamika. Lakini sisi tuliamka muda kwamba tunakuhitaji sisi hapa sio huku. Lakini wao wakawa wanatulazimisha twende huku. Mwisho wa siku hao wapo. Wote tunakuja tulipo sisi. Maana walichelewa, lakini tungekuwa pamoja saizi tungekuwa tunakunywa mtoli saizi. Lakini saizi mtoli tunaona mzito kunywa. Tumekula nyama, mtoli bado upo. Mtoli bado upo saizi unaelea, kila mtu anaogopa kunywa kwa sababu tulishindwa kufanya kazi mapema. Saizi watu wote tunaenda kusoma Albadili. Albadili ukamsomea nani? Wewe Mangungu ukamsomea Albadili. Unamweza wewe? Kaluka viunzi vingapi mpaka ukamsomea Albadili? Mwisho wa siku huyo shehe unamleta asomea Albadili, kumbe yeye shehe ndo rafiki yake Mangungu. Anasoma Albadili na kusomea wewe. Ule uandae hiyo Albadili, wewe utapona. Kwa hiyo mimi ninachokiona kikubwa, wao wapambane tu kutoka nje ya hizo Albadili. Hizo Albadili mwisho wa siku zitakuza kurudia wenyewe.
Wao wamesema wanaenda kuwasomea wasaliti wote ndani ya kikosi cha Simba, sio kumsomea kiongozi, wasaliti watoke.
Sasa msaliti wa kwanza nani? Kwa sababu hata ukizungumza pale kwenye ile press wamewataja viongozi. Kwani walificha pale? Sio wamesema pale. Sijaona kuficha pale. Lakini ndio wameenda mbali, tunaenda kufanya dua kubwa la kuhakikisha hawa wote wanaotusaliti ndani wasafishwe. Iwe hukumu hii dua. Sasa ile dua mwisho wa siku nakutana turudia sisi. Sio unawasomea wale. Sababu wao unawafuata unakuta mendo tayari wanadili na hao. Hiyo dua inawafikia. Yeye atakwambia kwamba mimi wewe fulani rafiki yangu. Hawezi kukwambia. Kwa mwisho wa siku nakutana kurudia wewe mwenyewe unaosoma hiyo dua. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo dua itaenda kutusaidia. Sisi tu focus na mipango mingine, sio dua. Kama kweli timu yetu tunataka kuinusuru, huu mwezi mmoja tunauona wakimaliza madarakani tunachelewa, basi wazo langu lile na ushauri wangu niliotoa, kama tutaufuata huo, mapema sana watu utasikia wanajiuzuru. Taarifa kwa umma unaisikia mapema sana. Mapema sana wote tutawasikia kila mmoja anajiuzuru kwa muda wake. Tukakae pale, tushinde pale, tukeshe pale. Kuna kiongozi atadumu pale. Kwa sababu wanajua kwamba kweli wameamua. Sio kwamba tunasubiri mpaka tuite kwenye mkutano, tunaenda sisi makao makuu pale walikuweka zile ofisi, tunaenda sisi. Pale tunashinda, tunakesha, yani kila kitu pale, chai pale, chakula cha mchana pale, cha usiku pale, tunalala pale. Kama wana walinzi wanalinda zile ofisi wasipate shida. Walinzi tutakuwa sisi pale. Tunalinda asubuhi, mchana na jioni, mwanzo mwisho, mpaka tunahakikisha watu ambao hatuwahitaji wanaondoka Simba. Lakini sio badili si nini, tutakuwa tunapiga mark time. Mimi ushauri wangu ni huo kwa wana Simba wote nchini, waliokuwepo ndani na waliokuwepo nje ya mipaka Tanzania. Kikubwa ni hicho, kuomba dua, twende pale. Tukaombe dua pale, kama alubadili yetu sasa tukaombe pale. Sio kokote pale. Nimesikia wengine wanasema dua yenyewe si kapigwe Bunju. Hiyo zamani anakupa nani ya kwenda kupiga dua Bunju? Bunju unaendaje kupiga dua? Unataka kwenda kuulani ule uwanja au? Au unaenda kupiga kwa sababu wewe tayari viongozi wataki. Unaenda kuombea dua baya, alafu kuruhusu akupefungua uingie uwanjani mule ukasome dua Bunju. Nani anakupa nafasi hiyo? Kwa hiyo mimi naamini binafsi hiyo tunapiga mark time. Kama tunataka kupiga dua, twende macho Masaki. Hiyo dua ndio itatimia. Pale pale macho Masaki. Kusanya mashehe wote peleka Masaki. Tunakesha pale, tunapiga kitabu mpaka wajiuzuru. Hiyo ndio tutakuwa tumewini. Lakini dua si twende Bunju, si tukasomee wapi? Kazi bure. Kama kweli wanataka dua twende pale pale macho.
Masaki.
Masaki macho pale pale. Hakuna kufanya mtu kazi pale. Dua inapigwa asubuhi, jioni, usiku, pale pale mwanzo mwisho mpaka wanajiuzuru.
Ubani anatia nani?
Pale pale. Ubane tunatia sisi, si tupo pale ndani sisi tunatia ubane tu. Mpaka uishe kwenye maduka madawa asili huko. Sasa muda wote ukiisha naletwa mwingine mpaka tunahakikisha wanajiuzuru. Lakini tukisema sisi twende wapi? Kazi bure.
Wanaanzia viongozi kutia ubani au mashabiki?
Wao viongozi watakanyaga pale, ubane tunatia sisi ambao tuwataki. Wao watie ubane wakati wao wenyewe ndio wanasomewa wao albadili, watakubali kutia ubane. Wao watakuwa muda wote huko wanakemea ubane wakiwa nyumbani. Kwa sababu tunadili nao mwanzo mwisho. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa wana Simba, kuondoa uongozi huu, hiyo dua ikafanyike pale pale macho Masaki. Tutafanikiwa. Lakini ikifanyika si wapi, hatutoboi. Pale pale. Yaani hiyo maandamano huku dua. Pale pale tutafanikiwa. Lakini bila hivyo hatuwezi kufanikiwa. Kwa kweli mimi nasi nilikuwa nje ndani ya wiki nzima isikuwepo hapa. Mechi na Azam nimeona vilio vingi sana vimetawala kwa Mkapa. Watu wameumia wakichukua matokeo ya nje tuliofungwa, hapa tumefungwa nyumbani na tunakuja kufungwa mchezo wa ligi. Hapa tulikuwa na nafasi sisi ya kuiongoza ligi sababu ndugu zetu walitoa sare kule Mbeya. Leo hii sasa zile gepo pointi 2 imerudi kwao na gepo la pointi 1. Yaani wao sisi tukishinda mchezo wetu wa Kipolo tukiwa sawa michezo wanatuongoza pointi 1. Lazima watu waangushe vilio. Leo tunafungwa na Azam ambaye ina struggle kwenye mechi za ligi pia ina struggle kwenye mechi za kimataifa. Je, tunaenda kumfunga nani? Maana inaonekana kwamba timu yetu sisi ishakuwa kama mwembe wa uani. Kila mmoja akiona hamu ya kula embe anazunguka tu, atumie hata mti anakamata anachuma anakula. Sasa hiyo inakuwa sio Simba tena hii. Watu wamelia sana.
Mnaelekea sasa katika dirisha dogo la usajili, nini kiboreshwe sasa?
Sisi kabla ya chochote kuboreshwa, sisi tunasubiri kwamba thank you ya viongozi. Yaani asisajiliwe mchezaji yoyote mpaka tuone hao waliokuwepo hawapo. Sababu hao wachezaji unawasajili bado watu kuja kufanya vizuri kwenye klabu kwa sababu maadui bado wapo. Kila mchezaji atakuja anaonekana mbovu. Kama huyu Elie Mpanzu saizi inasemekana kwamba muda wote anaweza kaenda nyuma mwiko. Nani anampeleka nyuma mwiko? Nani alimwajiri Simba na nani anampeleka nyuma mwiko? Maana hao majasusi walikuwepo ndani ndio watakaomtoa pale kumpeleka upande wa pili. Kama wanatoa siri nyingine zote watashindwa kumpeleka wewe kwa upande wa pili. Kwa hizi zinazosemekana zinawezekana.
Tumeambiwa na mkataba wa miaka 2 na lakini mwisho wa siku asiitumikie hiyo, tukamuona kule upande unaofuata, sababu ishawahi kusajiliwa Emmanuel Okwi kule Jangwani, lakini mwisho wa siku katumikia mzunguko wa kwanza tu, lakini wa pili karudi Msimbazi. Akapigwa manji, kaambiwa akaingia mkataba wa miaka 2, kumbe miezi 6. Kwa hiyo yote inawezekana. Ukamwona Elie Mpanzu akawa anaenda ule Jangwani kule kwenda kucheza na vyura kwenye bwawa. Kwa hiyo mimi naona binafsi cha kwanza tunasubiri senku ya viongozi kwenye hili dirisha dogo. Watupishe kwanza. Alafu usajili wa wachezaji ndio ufuate.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.